Ukweli ni upi kuhusu ponografia na neno la Mungu?
Kuna myth nyingi, nadharia za uongo uongo kama tulivyoona, watu wanajidanganya kama tulivyoona, wengine wanaona ni jambo, wengine hata hawafikiri kama inaweza kuwa ni dhambi. Lakini achilia mbali dhambi, hawafikiri pia kuhusu madhara makubwa ambayo yako nyuma ya hii barakoa ya ponografia. Wagalatia 6 aya ya 7 mpaka 8, Biblia Takatifu inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Atakachovuna. Yaani ukipanda njegere unavuna njegere. Kwa hiyo ukipanda ponografia lazima uvune yale matunda ya ponografia, ulawiti, uzinzi, uasherati na mambo yote, usagaji, vyote viko humo ndani katika hilo kapu la ponografia. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna nini? Uharibifu. Bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo kile unachopanda ndicho ambacho unavuna. Sasa ukweli wa kwanza kuhusu ponografia. Ponografia hubadili mfumo wa utendaji wa ubongo. Mfumo wa utendaji wa ubongo unaharibiwa kwa sababu ubongo wetu unajengwa na vile tunavyovisikiliza, vile tunavyovitazama na vile tunavyovisoma. Vile ndivyo vinavyojenga ubongo. Kwa hiyo mtu anapofika kileleni, ikiwa kwa njia ya kawaida au kwa kujichua, ubongo unazalisha kemikali ziitwazo dopamine na oxytocin, na kadri mtu anavyozoea kufika kileleni kwa sababu ya kuangalia ponografia, basi ubongo unabadilishwa na kutengeneza njia inayoendana na chanzo kinachomfikisha kileleni. Kwa sababu ni tendo endelevu, tendo endelevu, tendo endelevu, baadaye njia inaandaliwa ambayo ikishazoeleka, unajua njia wapitaji wakiwa wanapita mara kwa mara, inakuwa sasa sio tena kinjia kidogo, inapanuka. Baadaye inakuwa njia kubwa kabisa, barabara. Na kwa hivyo ikisha kuwa barabara, hata baadaye kuifukia ni kazi. Ndio maana kadri unavyotazama ndivyo barabara katika ubongo inavyozidi kuongezeka, na baadaye inakuwa ni ngumu sana, ngumu sana kuweza kurudi katika hali nyingine ya kuirudisha akili kufanya tofauti na ilivyokuwa inafanya mwanzoni. Lakini pia ukweli wa pili, ponografia hupotosha uhalisia. Tulishaona pale nyuma.
Ndio.
Wanaume wanaotazama ponografia, mpendwa mtazamaji, hawajishughulishi na ulimwengu halisi. Wako katika ulimwengu wa kufikirika, ulimwengu bandia.
Ulimwengu bandia.
Ponografia sio uhalisia, ni udanganyifu wa shetani. Haina uhusiano wowote na upendo, na kila kitu ndani yake husukumwa na tamaa. Kwa hiyo hali pia ponografia inapotosha uhalisia. Huo ni ukweli kuhusu ponografia. Ukweli mwingine kuhusu ponografia, ponografia haiwezi kumtosheleza mtu kamwe, na kila wakati hudai zaidi. Hilo ni jambo la muhimu pia, kwamba uraibu wowote unahitaji vichocheo zaidi na zaidi ili kufikia athari iliyokusudiwa. Wavutaji wa sigara huanza kuvuta sigara moja kwa siku, kisha wanapanda mpaka kufikia kiwango cha kushangaza. Hivyo ndivyo ilivyo pia kwa uraibu wa ponografia na zaidi. Mwanzoni unaweza kuanza na picha moja rahisi ambayo ni kama tu nusu uchi. Baadaye utatamani kujua zaidi, na kadri unavyotamani kujua zaidi ndivyo inavyozidi kudumbukia katika shimo refu zaidi. Ukweli wa tatu kuhusu ponografia, ambao wengi hawausemi pia, ponografia hudhalilisha tendo takatifu la ndoa. Tendo hilo ambalo ni zawadi ya Mungu mwenyewe tangu Edeni linafanywa kuwa kitu kisicho na maana wala faragha, kitu cha wazi tu, kitu ambacho waweza kukinunua, kitu ambacho unaweza ukakifanya tu hata kama hauna vifungo vyovyote vitakatifu vya ndoa. Ponografia inadhalilisha tendo takatifu la ndoa. Lakini pia ukweli mwingine kuhusu ponografia, inaharibu thamani ya mwanamke. Hili jambo haliongelewi, lakini haya ni madhara makubwa pia ya kuangalia ponografia. Mwanamke ambaye aliumbwa ili awe msaidizi wa kumkamilisha mwanaume amegeuzwa kuwa kitu kisicho na maana, na kwamba kinaweza kutumiwa vyovyote vile ili mradi tu mwanamume awe na fedha na ushawishi. Na hata wewe ukiangalia nyimbo nyingi za wasanii hawa wa kidunia, nyimbo nyingi sana ambazo watu wanazifurahia na kuzicheza kwenye nyumba zao, magari, mpaka wengine shuleni, mahali pengi tunazisikia nyimbo. Karibu zote ambazo zinahusu mapenzi zinaimbwa kama kwamba mwanamke anatakiwa ashawishiwe, ahongwe, anunuliwe, afanyiwe vitu. Yaani mwanamke ni kama chombo ambacho kiko pale kumburudisha mwanaume.
Ndio.
Na hivyo ndivyo ponografia inavyotaka. Na picha zote zile zote za uchi zinataka hicho, mwanamke akose thamani.
Awe ni kitu ambacho unaweza ukakinunua kama unavyoweza kununua matunda, kompyuta, simu, na yeye anakuwa kama commodity, kama bidhaa. Hilo ndilo lengo pia la ponografia. Hilo ni jambo ambalo kwa kweli tunapaswa kulifahamu. Watetezi wote wa haki za wanawake wanapaswa kupiga vita marufuku ponografia, kwa sababu ponografia inamfanya mwanamke asiwe na thamani. Na haki za wanawake zinataka nini? Kumfanya mwanamke awe na nini? Na thamani. Lakini wakati mwingine wale wale wanaopigania haki za wanawake katika uhalisia wa maisha yao, na wao ni wahanga wa nini? Wa ponografia.
Ni dalili zipi tunaweza kuziona kwa mraibu wa pornography?
Ya, ziko nyingi kama tulivyoona pale mwanzoni kwamba tuliangalia kwa watoto kwamba kama ni mtoto au mtu wako wa karibu pale nyumbani, unaweza ukaanza kuona kuna vitu hivi vinaonesha. Lakini kwa dalili za uraibu, mtu kuwa mraibu ni tofauti na mtu anayeangalia tu ponografia. Lakini kuangalia ponografia ndiko kunapelekea kwenye uraibu.
Uraibu.
Ni rahisi mtu ambaye anaangalia tu kuacha kuliko tayari ambaye ni mraibu.
Ni mraibu.
Sasa dalili za uraibu kwamba huyu tayari ana uraibu wa ponografia, kwanza ni kukasirika haraka na kujisikia huzuni. Ingawa si hizi dalili si jumla kwamba ukiona tu hivi tayari ni hivi, lakini ni sehemu ya viashiria kwamba huyu mtu tayari ni mraibu. Anakuwa na hasira za haraka, anajisikia huzuni, hata anaona ni mtu ambaye hastahili. Tuliona ponografia inamfanya mtu awe na aibu, na aibu ni kukwambia wewe ni mbaya. Kwa hiyo ponografia hufai.
Fai.
Kwa hiyo ponografia inapelekea pia mtu kujisikia huzuni. Lakini pia hasira za haraka hizi, ulishawahi kukaa kwenye kupanda basi au daradara hizi za mjini, na unamgusa tu mtu kidogo anakutukana kama vile alikuwa amekusubirishia. Na watu tu wanasema huyu mtu ana msongo, anasonona. Lakini kuna jambo hili ambalo halitajwi, liko ndani ya barakoa, ponografia. Si wote wenye hasira za haraka kwamba wanaangalia ponografia, lakini wanaoangalia ponografia pia wana hasira za haraka, kwa sababu tayari akili imeshamwambia, yani mwenyewe ameshajiambia kwamba si kitu, hafai, hana cha kupoteza. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote, akaongea chochote, kwa sababu hana thamani tena, kama ambavyo pia anajichukulia. Lakini pia kupenda kujitenga na wenzake, kama ni teamwork, ni kama wafanyakazi ofisini, ni kikosi fulani, kikosi kazi fulani, timu fulani ambao wanataka kufanya jambo fulani, anajitenga. Hapendi kushirikiana na wenzake kwa sababu anajihisi kwamba yeye sio sehemu yao, tayari ameshajitenga.
Ule mwingiliano na watu wengine.
Ya tayari ameshapoteza ile mudi na ile amepoteza ile ari ya kuwa pamoja na watu wengine. Lakini pia kushindwa kuacha. Kushindwa kuacha ni tatizo lingine, ama ni dalili ambayo unaweza ukaiona. Kuna mtu ambaye anaangalia ponografia, halafu kuna mraibu. Mtu anayeangalia tu bado hajawa mraibu, huyu ni rahisi kuacha. Ingawa huku kuangalia mara moja, mara mbili, mara tatu, ile jumla ndio inayotengeneza uraibu.
Uraibu.
Lakini kuna yule ambaye tayari ameshafika kwenye shimo kabisa, na mwingine bado anachungulia kwenye shimo, anachungulia akiwa juu. Huyu anayechungulia ni rahisi kuacha kuliko huyu ambaye ni mraibu. Kushindwa kuacha, hawezi kufanya kitu chochote bila kuanza kuangalia ponografia. Kukosa ari ya kufanya kazi kwa umakini. Anafanya kazi bila umakini, concentration inapungua kwa sababu tayari utulivu wa akili hakuna.
Hakuna.
Imeshamzoa kumtoa kwenye hali halisi na kumpelekea kwenye ulimwengu ambao ni fantasy tu, ulimwengu wa vitu vya kufikirika, tayari anakuwa hana ari ya kufanya kazi kwa umakini.
Ulimwengu ambao sio halisi.
Unaweza ukatumia jina ambalo sijui kama ni zuri sana, anakuwa kama zezeta. Yaani ukimwangalia unaona kama hayuko sawa, lakini ana akili tu. Hana historia ya magonjwa, labda ni mwehu mwenda wazimu, lakini tayari akili ndiyo kila kitu. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako.
Imeshaharibiwa tayari.
Moyo unaosema ulindwe sio huu moyo hapo unaozungusha damu, ni akili, mind, mawazo.
Usukuma damu.
Usipoweza kulinda mawazo, ni kama vile wewe mwenyewe tayari unaingia katika hali ambayo hautaweza tena kutoka. Lakini pia kujishtukia kila wakati, unahisi kama vile kila mtu anajua unachokifanya. Ina uhusiano na dhambi nyingi. Unapotenda dhambi inakufanya ujihisi kwamba watu wote wanajua. Ndio maana hata mkikaa mahali fulani, hata kanisani, mhubiri anaweza kahubiri kuhusu dhambi fulani, halafu wewe ukamchukia, hata akisema hebu nitazameni, wewe unaweza ukaogopa kumtazama, unahisi kama vile tayari yeye anajua ulichofanya.
Unaona kama unasema wewe.
Ndivyo dhambi inavyofanya Kujishtukia. Sasa mtazamaji wa ponografia anakuwa ni mtu ambaye anajishtukia. Hata ukimwangalia machoni hivi, ukamkazia tu macho hivi, hawezi kutazama, anainama.
Au anakuambia mbona unaniangalia sana?
Au anakuwa na wasiwasi na mashaka. Lakini pia kuhisi hali ya kutokustahili kama tulivyosema ni miongoni mwa dalili. Kuhitaji zaidi na zaidi, yaani ukishaanza huachi, ni miongoni pia mwa dalili za uraibu. Lakini pia kupenda kujifungia chumbani, tulilisema hilo. Anafunga sio tu kukinga, anafunga kabisa, anafunga kabisa na kufuli.
Anafunga kabisa.
Kwa hiyo hizo pia ni dalili. Lakini pia kuchelewa kulala tulisema, na kubadilika tabia na mwenendo unabadilika. Hizo ni baadhi ya tabia ambazo ukiziona unajua huyu mtu ni mraibu wa ponografia.
Asante. Asante sana. Na matokeo yapi tunatarajia kwenye ndoa kwa waathirika wa ponografia?
Matokeo yanajulikana ni hasi, ni matokeo mabaya. Malengo yao ni kuharibu ndoa kabisa. Malengo ya wazalishaji sio tu kutengeneza pesa, ni kuhakikisha ule msingi kabisa wa familia umeondoka. Na ukiondoka, tutaona mbele kila kitu kinakuwa kimeondoka. Lakini pia inapunguza uaminifu na hisia za usaliti. Yaani mtu ambaye akigundulika kwamba mwenzi mmoja kati ya wale anaangalia picha za ngono, yule mwingine anahisi kusalitiwa, anakosa uaminifu na yule mwenzi wake na kuanza kujiona kama kuna vitu ambavyo vinapungua kwake. Kwa hivyo ile amani pia ya moyo inaondoka. Lakini pia kunakuwa na maoni potofu ya uhusiano wa kimapenzi. Mtu akiangalia hizo picha anatoka huko na mawazo ambayo hayatatimia katika uhalisia. Kwa hiyo ile inajenga mtazamo potofu wa mahusiano ya kimapenzi. Inapunguza pia ukaribu wa kihisia, kiroho na kimwili. Tumeona kwamba watazamaji wengi wa ponografia hata hali zao za kiroho zinarudi nyuma. Kwa hiyo ikisharudi nyuma hali ya kiroho hata katika familia, manake mtakuwa mnalala, hamna program za maombi, hamna mipango yoyote ya usomaji wa Biblia na vitabu vingine vya dini. Hii hali inaathiri kabisa moja kwa moja suala la ndoa. Lakini pia inapunguza usikivu, upole na wema ndani ya familia. Inapunguza hali ya kuwa na afya ya kiakili na kimwili katika familia. Kwa hiyo inaathiri moja kwa moja swala la ndoa na inaongeza pia hatari ya taraka. Tuliona katika takwimu 50% ya taraka nchini Marekani zimesababishwa na utazamaji wa ponografia. Kukosa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wa kweli. Tunaposema mwenzi wa kweli, maana yake yule halisi. Yale mapicha yanazunguka zunguka kichwani, kwa hiyo inakufanya ukose hamu ya tendo la ndoa na huyu wa kweli, huyu halisi. Inaondoa msisimko wa kimapenzi na yule mwenzi halisi. Lakini pia kufanya tendo la ndoa kwa huku akilini ukiwa na picha zao wa mitandaoni kuna kufanya uwe kama unafanya uigizaji katika huyu mpenzi wa kweli. Kufanya majaribio ya ngono kinyume na maumbile kwa sababu ya kile ulichokiona. Tunaona sasa hivi kuna mlipuko mkubwa wa mambo ya ushoga, ulawiti, usagaji, vitu vingi. Watu wanadhani ya kwamba kuna sehemu vinakotokea kwingine, lakini hawafikiri kuhusu ponografia. Kama wangefikiri kuhusu ponografia, wakaanza kupiga vita ponografia, haya mambo mengine yote tungeyadhibiti kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tungekuwa tumefunga mlango wa kule ambako watu wanaanzia kupata huu uelewa wa mambo yasiyofaa. Lakini pia kumuona mwenzi wako ni mzembe au mvivu kwa sababu ya ulinganishi, na kushindwa kumridhisha mwenzi wako pia kwa sababu ya ukosefu wa utulivu wa kiakili, kihisia. Lakini pia kwa sababu ponografia inaendana pia na kujichua, husababisha pia kuathiri utendaji urijari wa mwanaume. Lakini tunaweza kufikiri kuhusu mambo mengi pia kuhusu udumavu wa kihisia. Sasa hisia ikisha kuwa haiko sawa, tayari hata tendo la ndoa au ndoa kwa ujumla inaingia katika hali ya kuzorota. Ponografia ni tamaa mbaya. Wanaume hutamani wasichokuwa nacho. Watazamaji wa ponografia wanawapenda wanawake wanaowaona kwenye picha na kwenye video, lakini ambao hawawezi kuwa nao katika uhalisia. Frederick anasema waraibu wanapenda sana ponografia. Wanailisha tamaa yao mbaya, tamaa inapolishwa inastawi na kumtengeneza mtu ambaye hawezi kufaa katika jamii halisi. Hivyo ndivyo ponografia inachotaka. Wanawekeza pesa nyingi, muda na nguvu katika jambo hilo, na hiyo hali inateketeza kabisa maisha yao. Hali hiyo huwatenganisha wanandoa na kuwafanya hata kama wako karibu kimazingira, yani unakuwa karibu na mke wako hapa kimazingira tu, lakini kihisia mnakuwa mbali sana.
Mmoja anakuwa hapa lakini anawaza Marekani, anawaza Ulaya, anawaza nchi za mbali. Kwa hiyo mnaonekana kama vile mpo karibu kimwili, lakini kihisia, ambayo hisia ndiyo inayobeba ile intimacy, ule ukaribu, mnakuwa mbali.
Haipo.
Kila mmoja anakuwa yuko mbali na mwenzake. Wengine wanaweza wasione ubaya wote katika kufuatilia video hizi. Wanaweza kufikiri hivyo kwa sababu hawajihusishi katika uhusiano wa kimwili na kwamba hiyo haiwezi kuchukuliwa kuwa ni uchepukaji au uasherati. Lakini kama tulivyoona mwanzoni, ponografia ni uchepukaji na uasherati, na inazaa mambo yote hayo mengi maovu ambayo leo yanatiririka katika jamii kama mvua ya masika inayonyesha bila kuweza kuzuiliwa. Lakini ni vyema pia tukafahamu kuwa ponografia ni kibebeo cha roho za kishetani. Kwa hiyo unapojihusisha katika utazamaji wa ponografia, unaiuza nafsi yako kwa shetani. Na unapoiuza nafsi yako kwa shetani, maana yake unakaa chini ya usimamizi wake. Ndio unaweza kuona mtu anafanya jambo ambalo hamkulitegemea. Mtu mwenye heshima kabisa, mwanzoni tulisema ponografia haimwogopi mtu. Mtu mwenye heshima ambaye hamumtazamii kama anaweza kafanya hivyo, anafanya mambo msiyoyategemea, mambo ya aibu kabisa, kwa sababu muunganiko wowote wa kiroho unakuwa kwa hiari, umeiuza nafsi yako kwa nani? Kwa shetani.
Kwa shetani.
Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo wengi hawapendi kuyaongelea, lakini ndiyo uhalisia wenyewe.
Asante. Ukweli ni upi kuhusu ponografia na neno la Mungu?
Kuna myth nyingi, nadharia za uongo uongo kama tulivyoona, watu wanajidanganya kama tulivyoona, wengine wanaona ni jambo, wengine hata hawafikiri kama inaweza kuwa ni dhambi. Lakini achilia mbali dhambi, hawafikiri pia kuhusu madhara makubwa ambayo yako nyuma ya hii barakoa ya ponografia. Wagalatia 6 aya ya 7 mpaka 8, Biblia Takatifu inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Atakachovuna. Yaani ukipanda njegere unavuna njegere. Kwa hiyo ukipanda ponografia lazima uvune yale matunda ya ponografia, ulawiti, uzinzi, uasherati na mambo yote, usagaji, vyote viko humo ndani katika hilo kapu la ponografia. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna nini? Uharibifu. Bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo kile unachopanda ndicho ambacho unavuna. Sasa ukweli wa kwanza kuhusu ponografia. Ponografia hubadili mfumo wa utendaji wa ubongo. Mfumo wa utendaji wa ubongo unaharibiwa kwa sababu ubongo wetu unajengwa na vile tunavyovisikiliza, vile tunavyovitazama na vile tunavyovisoma. Vile ndivyo vinavyojenga ubongo. Kwa hiyo mtu anapofika kileleni, ikiwa kwa njia ya kawaida au kwa kujichua, ubongo unazalisha kemikali ziitwazo dopamine na oxytocin, na kadri mtu anavyozoea kufika kileleni kwa sababu ya kuangalia ponografia, basi ubongo unabadilishwa na kutengeneza njia inayoendana na chanzo kinachomfikisha kileleni. Kwa sababu ni tendo endelevu, tendo endelevu, tendo endelevu, baadaye njia inaandaliwa ambayo ikishazoeleka, unajua njia wapitaji wakiwa wanapita mara kwa mara, inakuwa sasa sio tena kinjia kidogo, inapanuka. Baadaye inakuwa njia kubwa kabisa, barabara. Na kwa hivyo ikisha kuwa barabara, hata baadaye kuifukia ni kazi. Ndio maana kadri unavyotazama ndivyo barabara katika ubongo inavyozidi kuongezeka, na baadaye inakuwa ni ngumu sana, ngumu sana kuweza kurudi katika hali nyingine ya kuirudisha akili kufanya tofauti na ilivyokuwa inafanya mwanzoni. Lakini pia ukweli wa pili, ponografia hupotosha uhalisia. Tulishaona pale nyuma.
Ndio.
Wanaume wanaotazama ponografia, mpendwa mtazamaji, hawajishughulishi na ulimwengu halisi. Wako katika ulimwengu wa kufikirika, ulimwengu bandia.
Ulimwengu bandia.
Ponografia sio uhalisia, ni udanganyifu wa shetani. Haina uhusiano wowote na upendo, na kila kitu ndani yake husukumwa na tamaa. Kwa hiyo hali pia ponografia inapotosha uhalisia. Huo ni ukweli kuhusu ponografia. Ukweli mwingine kuhusu ponografia, ponografia haiwezi kumtosheleza mtu kamwe, na kila wakati hudai zaidi. Hilo ni jambo la muhimu pia, kwamba uraibu wowote unahitaji vichocheo zaidi na zaidi ili kufikia athari iliyokusudiwa. Wavutaji wa sigara huanza kuvuta sigara moja kwa siku, kisha wanapanda mpaka kufikia kiwango cha kushangaza. Hivyo ndivyo ilivyo pia kwa uraibu wa ponografia na zaidi. Mwanzoni unaweza kuanza na picha moja rahisi ambayo ni kama tu nusu uchi. Baadaye utatamani kujua zaidi, na kadri unavyotamani kujua zaidi ndivyo inavyozidi kudumbukia katika shimo refu zaidi. Ukweli wa tatu kuhusu ponografia, ambao wengi hawausemi pia. Pornografia hudhalilisha tendo takatifu la ndoa. Tendo hilo ambalo ni zawadi ya Mungu mwenyewe tangu Edeni linafanywa kuwa kitu kisicho na maana wala faragha, kitu cha wazi tu, kitu ambacho waweza kukinunua, kitu ambacho unaweza ukakifanya tu hata kama hauna vifungo vyovyote vitakatifu vya ndoa. Ponografia inadhalilisha tendo takatifu la ndoa. Lakini pia ukweli mwingine kuhusu ponografia, inaharibu thamani ya mwanamke. Hili jambo haliongelewi, lakini haya ni madhara makubwa pia ya kuangalia ponografia. Mwanamke ambaye aliumbwa ili awe msaidizi wa kumkamilisha mwanaume amegeuzwa kuwa kitu kisicho na maana na kwamba kinaweza kutumiwa vyovyote vile ili mradi tu mwanamume awe na fedha na ushawishi. Na hata wewe ukiangalia nyimbo nyingi za wasanii hawa wa kidunia, nyimbo nyingi sana ambazo watu wanazifurahia na kuzicheza kwenye nyumba zao, magari, mpaka wengine shuleni, mahali pengi tunazisikia nyimbo. Karibu zote ambazo zinahusu mapenzi zinaimbwa kama kwamba mwanamke anatakiwa ashawishiwe, ahongwe, anunuliwe, afanyiwe vitu. Yaani mwanamke ni kama chombo ambacho kiko pale kumburudisha mwanaume.
Ndio.
Na hivyo ndivyo ponografia inavyotaka. Na picha zote zile zote za uchi zinataka hicho, mwanamke akose thamani, awe ni kitu ambacho unaweza ukakinunua kama unavyoweza kununua matunda, kompyuta, simu, na yeye anakuwa kama commodity, kama bidhaa. Hilo ndilo lengo pia la ponografia. Hilo ni jambo ambalo kwa kweli tunapaswa kulifahamu. Watetezi wote wa haki za wanawake wanapaswa kupiga vita marufuku ponografia, kwa sababu ponografia inamfanya mwanamke asiwe na thamani. Na haki za wanawake zinataka nini? Kumfanya mwanamke awe na nini? Na thamani. Lakini wakati mwingine wale wale wanaopigania haki za wanawake katika uhalisia wa maisha yao, na wao ni wahanga wa nini? Wa ponografia. Kweli mwingine kuhusu ponografia, inapotosha hukumu. Waajiri wengi kwa sababu ya tamaa ya ngono, ambayo tamaa hiyo ya ngono ni matokeo ya ponografia kwa wengi, wameshindwa kutenda haki katika ofisi zao. Mabinti wengi wamelazimishwa kutoa rushwa ya ngono ili wapate kazi, na vijana wamelazimishwa na mabosi wa kike kulala nao. Lakini hakuna anayeongelea jambo hili, wanakemea tu, haitakiwi kuwepo katika vyuo. Walimu wengi sana, wakuu wa vyuo, wale walimu wa masomo mbalimbali vyuoni, wamewalazimisha mabinti kununua mitihani kwa sababu ya ngono. Kwa hiyo wanatumia ngono kununua mitihani. Hakuna anayejua chanzo, wanapiga tu kelele, wanapiga kelele. Lakini changamoto kubwa sana ipo katika hii exposure ambayo watu wamejiexpose kwenye hizi pornografia, na haileti tofauti yoyote kwa mwanzoni. Na hata hawa hawa tu wanaoipigia kelele baadaye ndio hawa hawa wanaotuma matangazo yao katika vyombo vya habari ambayo yanasindikizwa na yale mambo ambayo wao wenyewe wanayapigia kelele. Watu wamevaa nusu uchi, wanaonesha hawana thamani. Kwa hiyo hata mwalimu chuoni, shuleni akiamua kumnunua binti kwa kutumia mtihani ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tayari limezoeleka, linafanyika kila mahali. Ponografia imepotosha hukumu. Na haya ni baadhi tu ya mambo ambayo ni ukweli kuhusu ponografia, lakini ziko kweli nyingi ambazo watu hawataki kuzijadili, lakini ni kweli kabisa zilizopo, kweli halisi.
Asante mwinjilisti. Nini mtazamo wa ulimwengu juu ya ngono na kile ambacho mbingu zinasema juu ya ngono?
Ya vinapishana, vinapingana kama tulivyoona tangu mwanzoni.
Ndio.
Ulimwengu unaichukulia ngono kama kumtumia mtu. Yaani kumtumia mtu ni unaweza ukamtumia mwanamke. Ndio maana unaona hata mabinti wakiwa wameachwa na wapenzi wao wanalalamika kwamba alinitumia miaka yote, alikuwa tu akinitumia, kwa sababu tayari muundo wa mahusiano yao ulijengwa katika ngono. Lakini mbingu inasema kuhusiana katika ngono ni kumjali mtu, na si tu mtu, ni mwenzi wako ambaye amefunga ndoa takatifu. Ulimwengu unasema hakuna haja ya ndoa. Unaona kina mama wengi wanaitwa single mothers.
Single mother.
Wengi sana wanajirusha katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii, wakiona lile ni jambo la fahari kuwa na mtoto bila mume, kwamba mimi tu nilienda nikatafuta mtoto, sasa hivi ninaye. Ndivyo ulimwengu unavyofanya. Na haya mambo yanapewa pia airtime nyingi sana. Sisi na ukweli huu, hata tukienda katika vyombo vya habari tukaomba airtime hawatatupatia.
Na watatupatia.
Lakini mtu ambaye anaenda kuongea huo upuuzi wa kuonesha kwamba hakuna haja ya ndoa atapewa airtime, atatangazwa sana. Lakini mbingu inasema Tendo la ndoa ni kwa wanandoa pekee. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Dunia inafundisha kwamba ngono ni biashara.
Mm.
Ndio maana inahonga, watu wanahonga, wanasafiri kuwanunua wanawake, kununua wale wanaojiuza, kwa sababu inafundisha kwamba ngono sio lazima uwe na attachment na mtu. No, unaweza kumnunua mtu kwa pesa kadhaa, alafu kamaliza shida zako unatemana naye, wala hakuna shida tena ya kuendelea kufahamiana naye.
Ukimalizana naye
Biblia inasema ngono ni tendo la upendo kati ya mme na mke ambao wameoana katika ndoa takatifu. Kwa hiyo ni tendo ambalo linaashiria upendo wenyewe hasa. Ndio maana tulisema huwezi kutenganisha kati ya tendo la ndoa na ndoa yenyewe, huwezi kutenganisha.
Mm. Na ndoa yenyewe.
Ulimwengu wenyewe unaichukulia ngono kama maonesho. Ndio maana watu wanarekodi, na siku hizi umeona katika mitandao ya kijamii watu wanaongea kwamba kuna video zinakuwa zina leak, video zinavuma, watu wamefanya ujinga wao chumbani, wanajirekodi halafu wanarusha kwenye mitandao.
Mm. Mm. Mm.
Haya mambo yalianza kama yalikuwa si rahisi miaka kadhaa ya nyuma, mimi ninaona, lakini sasa hivi mitandao ilivyoongezeka na upumbavu huu umeongezeka, ni maonyesho.
Miaka 5 tu hapo.
Yaani wao wanafanya kama maonesho watu waone, lakini tendo la ndoa ni tendo la faragha kibiblia. Mbingu zinaitazama kama ni tendo la faragha ambalo wanaotakiwa kuliona ni wale wale wawili tu, na hata wao wenyewe hawapaswi kulirekodi, kwa sababu anarekodi ili nani tena aje aone.
Mm.
Kwa ni tendo la faragha. Dunia inachukulia ngono kama tendo la hatari. Ndio maana wamesema kama huwezi kujizuia basi tumia nini? Kondom. Lakini Biblia inasema ni tendo salama, kwa sababu wewe na mke wako hamna haja ya kutumia kondom. Ninyi mnaaminiana ni mke na mme. Lakini dunia imelipeleka katika mtazamo usio sahihi, na huo mtazamo ndio ambao unapigiwa chapeo nyingi. Wanasema kwamba kama huwezi kuwa mwaminifu tumia kondom. Maana yake wameshakiri kwamba huwezi kuwa mwaminifu.
Au uwe na mmoja. Au uwe na mmoja.
Awe na mmoja lakini sio mke wako pia.
Mm.
Yaani uwe na mpenzi. Sasa huwezi kutenda dhambi halafu kajizuia.
Mm.
Kama tulivyosema mwanzoni, dhambi ina invite, inaalika dhambi nyingine. Dhambi inaalika dhambi nyingine, na baadaye kunakuwa na mrundikano mwingi sana unaokupeleka kufika mbali ambapo kuja kushtuka umeshachelewa. Hivyo ndivyo dhambi ilivyo. Lakini pia ngono kwa ulimwengu unavyochukulia inamfanya mtu ajifikirie yeye mwenyewe. Yaani mimi nikishatimiza haja zangu ninaondoka. Lakini ngono, tendo la ndoa hili kulingana na mtazamo wa kimbingu ni kujitoa kwa kila mmoja. Kila mmoja anawajibika kwa mwenzake, mke na mume. Matokeo yake ni aibu ngono katika ulimwengu. Unaona hata hizo mitandaoni watu wanafanya vitu hivyo vya ngono wakaja wakagundulika, huwa ni jambo la aibu kwa wengi. Lakini matokeo ya tendo la ndoa kwa mbingu ni fahari kwamba labda unajua hata zamani, sasa hivi ndiyo mambo yamebadilika, lakini zamani binti kupata ujauzito akiwa nyumbani lilikuwa ni jambo la aibu sana.
Aibu sana.
Yaani ni aibu sana, hata wazazi wake waliona ni aibu sana. Lakini kadri dhambi ilivyoendelea kuzoeleka, imeuchukuliwa ni jambo la kawaida.
Watu wanaona ni jambo la kawaida.
Lakini tendo la ndoa, matokeo ya tendo la ndoa kwa wanandoa ni jambo la fahari. Mimba inalelewa vizuri, tunafurahia kwamba tutapata mtoto kama wanalelewa katika misingi sahihi ya kifamilia.
Watoto pia wanalelewa katika misingi.
Lakini hapa ndo hizo single mothers tulizosema mtoto analelewa sawasawa na matakwa ya mama na sio matakwa ya mbingu. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mitazamo ambayo inapingana kabisa. Mungu anaichukulia ndoa na tendo la ndoa kama jambo takatifu, salama, la upendo, la faragha, la kujitoa kwa mtu mmoja na mwingine. Na hiki ndicho tunachokihubiri. Unaweza kusema ponografia ni kama pipi.
Mm.
Ni kama pipi. Unapokula pipi kwa mwanzoni inaleta raha fulani, hali fulani ya utamu kwa haraka, lakini kishaisha tu mdomoni basi haiwezi tena, hakuna chochote tena.
Raha. Ni kitu cha kutupa.
Kwa hiyo inazorotesha, inakufanya uwe excited kwa muda fulani hivi, uhamasike, baadaye hakuna kitu tena ambacho kinaendelea. Inakuacha katika hali ya ukiwa na upweke na kukata tamaa. Yeah.
Sasa tatizo hili linaonekana ni kubwa na ni shimo refu.
Ni kubwa sana.
Kwa nini ni vigumu kuacha uraibu huu?
Sana sana. Kama tulivyosema mwanzoni, kwa nini halizungumziwi sana?
Mm.
Ni vigumu pia kuacha uraibu huu kwa sababu kwanza usiri wake. Ponografia ni dhambi ya siri.
Mm.
Mtandao huleta uwezekano wa kupata picha hizi ndani ya usalama wa nyumba zetu bila mtu yeyote kujua.
Mm.
Na si lazima tuingie tena kwenye magari yetu na kuhatarisha kuonekana tukiingia kwenye maduka ya kununua vitabu vya picha mbaya, DVD. Si tena lazima. Mtu hufikiri kwamba kama hakuna anayejua basi nitaweza kudumisha ndoa yangu na heshima ambayo kila mtu anayo kwangu. Kuna watu unakutana nao wamevaa suti vizuri, yani wanasimama wanaongea, utadhani ni watu ambao hawana kasoro kabisa ya jambo hili, lakini ni wahanga na waraibu wakubwa wa ponografia. Kwa hiyo aina ya usiri wake jinsi ulivyo, unajua tukiongelea uraibu wa pombe, mtu anaweza akasema mimi kwa kweli pombe, yani pombe nimeshindwa kuacha. Lakini nature ya ponografia yenyewe ilivyo, ule usiri wake unafanya iwe ngumu watu kuacha, kwa sababu ili jambo uliache inabidi pia ukiri kwamba unalo na umweleze. Tutaona pale mbele, umweleze mtu ambaye anaweza kukusaidia. Kwa hiyo ule usiri wake unafanya liendelee kuwepo. Yeah. Lakini jambo la pili ni mazingira. Tabia ya ponografia ni ngumu sana kuiacha kwa sababu ya mazingira yanayohamasisha ngono. Kila mahali unapogeuka, televisheni, mabango barabarani, majarida, magazeti, ofisini, wako watu ambao wamevalia nusu uchi kila mahali, bichi, kila utakakopita. Ngono imeinuliwa hadi hadhi ya kuwa sanamu na tunajifunza kuitafuta na kuiheshimu kama miungu. Kwa hiyo mtu anaona kama vile ni kitu ambacho hakiepukiki, kwa sababu hata wale ambao wanadhani ya kwamba wanaipiga vita, kumbe wanaipromote bila wao kufanya nini? Kujua. Kila mahali mabango yote yamesheheni wa kina dada ambao wako nusu uchi, wanaofanya vitu visivyofaa. Mikanda yote hii ya video, filamu, yote hii inaonesha binti na kijana wa kiume wako katika mahusiano lakini sio wanandoa, na vinarushwa kila mahali. Watoto wakiwa bado wadogo wanaona huo uzoefu. Nimeona hata kwenye mitandao watoto wadogo wanacheza miziki, wanacheza dansi, watoto wadogo kabisa, na wazazi au watu wazima wako pembeni wanawapigia nini? Makofi, wanawapigia makofi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo inaifanya jambo hili lisiwe rahisi kuliacha. Na ukisikiliza redio au TV, mada nyingi sana zinahusu nini? Ngono, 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 ngono.
Ngono.
Kwa mraibu wa ponografia, milipuko hii humfanya afikirie zaidi kuhusu ngono wakati mwingi. Na kwa hivyo kuliacha hilo jambo inakuwa ni vigumu sana. Inakuwa ni vigumu sana. Naam.
Inawezekana kuacha.
Hakuna jambo lisilowezekana. Wafilipi 4:13 nasema nayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu, nayaweza mambo yote. Hata hivyo ni wazi kwamba si rahisi, kama tulivyoona mazingira, tulivyoona jinsi ilivyo, jinsi inavyoteka akili na kumfanya mtu awe kama zezeta, jinsi inavyofanya, inavyochukua mpaka kuua familia, watoto, kila kitu. Lakini bado inawezekana kuacha. Mpendwa mtazamaji, lengo letu kubwa ni kukuonesha kwamba tatizo ni kubwa, lakini zaidi sana inawezekana kuacha.
Amina.
Inawezekana kuacha. Ponografia inaweka giza kwenye mahusiano yako, imani yako na taswira yako binafsi. Inakuwa siri yenye sumu inayoongoza kwa kifo cha polepole. Kwa kukabiliana na ukweli huu kuhusu ponografia, kujifunza zana mpya za kushinda majaribu na kufanya upya akili yako na ukweli, unaweza kujifunza si tu kuacha ponografia bali pia kuishinda, na kwa kweli Mungu anaweza kukuwezesha ukawa huru kabisa. Kwa hiyo inawezekana kuacha, si jambo lisilowezekana.
Amina. Amina.
Na ziko hatua za kuacha. Hatua ya kwanza, mpendwa mtazamaji, ambayo tunaipendekeza kwako, kwanza ni kukubali. Tatizo la watu wengi ni kutokukubali kwamba yeye ni mraibu. Hakuna walio rahisi kukubali. Hata wale wachache ambao walitupa shuhuda zao ni kati ya wengi ambao hawako tayari kabisa, kwa sababu anaona jinsi mtakavyomchukulia, ile aibu anaona. Lakini jambo la kwanza ni kukubali. Kukubaliana na ukweli ni msingi muhimu wa uhuru na ndiyo njia ya haraka sana ya uponyaji. Kubali kwanza kwamba wewe una tatizo. Yakobo 5:16 anasema tuungame makosa yetu sisi kwa sisi, tuelezane uhalisia, halafu Mungu wa mbinguni inakuwa pia rahisi, tunakuwa tumefungua milango ya Mungu wa mbinguni kuingilia kati na kutusaidia. Hii inamaanisha kuwa ujitahidi kuwa mwaminifu kwa tatizo lako, utangulize ukweli badala ya kujidanganya, na epuka visingizio. Kubali kwamba tayari una tatizo. Hata watu wengi hata utendaji wa dhambi nyingi tunazotenda, kutokukubali kwamba wewe ni mdhambi inakupelekea kukaa na ile dhambi na mwishowe inakuangamiza.
Kwa hiyo katika hatua ya kwanza ya kukubali ukweli, kwanza thamini mapambano yako kwamba unajitahidi. Jitenge na vyanzo vya video hizo. Kama kuna namna ambavyo ulikuwa unakutana nazo mahali fulani kwenye vyanzo fulani hivi hizo video, anza kwanza kujitenga. Kama ni mitandao ya kijamii fulani, weka filter, weka namna ambayo zile video hazitakuwa zinaingia katika simu yako au katika ile mitandao ambayo unaitembelea. Lakini pia tambua udhaifu wa ponografia. Tambua kwamba ni adui, ni jangili ambaye ana barakoa na anaitafuta roho yako. Na kwa sababu roho yako ni muhimu kuliko ponografia, chagua roho yako, achana na ponografia. Lakini pia tambua udhaifu wako, kwamba wewe ni dhaifu peke yako hautaweza.
Ndio.
Kutambua udhaifu kwamba wewe huwezi, hapo namwambia Yesu yeye awezaye aingilie kati. Lakini pia pokea upendo wa Mungu na neema yake. Amini kwamba Mungu anakupenda. Katika Yohana 3:16 tunasoma kwamba Mungu mwenyewe mwenye upendo aliudhihirisha kwa kumtoa mwanaye ili mimi na wewe na mtu mwingine yeyote ambaye anatazama na kusikiliza maneno haya aweze kuokolewa.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anakupenda na hajakukatia tamaa. Hilo ni jambo la muhimu la kufahamu. Lakini pia jambo lingine, amini kwamba unaweza kubadilika. Liweke akilini kwamba inawezekana kabisa kubadilika. Hatua ya pili, baada ya kuamini, ya kukubaliana na ukweli, sasa endeleza ujuzi mpya. Fanya jambo lingine jipya ambalo hujawahi kulifanya. Zana na mbinu za kujifunzia zinazokusaidia kufunga milango ya ponografia, kudumisha uwajibikaji, kukuza akili ya kihisia, kujenga tabia mpya. Anza kujenga tabia mpya. Si rahisi ujenzi wa tabia, lakini inawezekana. Kufanya mazoezi ya stadi hizi muhimu hukuwezesha kuanzisha mtindo mpya wa maisha na kuifanya akili sasa ianze kutafuta njia nyingine, iache ile njia ya awali. Na kwenye hatua hizi mshirikishe rafiki yako wa karibu. Tutaangalia hapa sifa za rafiki yako wa karibu. Mshirikishe. Unapomshirikisha ina faida yake ambayo tutaziona pale mbele. Lakini pia kuna neno ambalo limeandika brace ambalo ni kama vifupisho vya maneno matano ya Kiingereza. Jambo la kwanza nasema breathe deeply. Unapokuwa unajihisi kama vile moyo mwili unakulazimisha kuangalia tena pornografia, anasema ingiza hewa nyingi ndani. Halafu kiingiza ukatulia nayo, halafu itoe tena. Ingiza hewa ndani, itoe tena. Ingiza hewa ndani, itoe tena. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo unaweza ukaichukua kwenye haya maneno breath. Lakini hatua ya pili ni remember, kumbuka ukweli. Kumbuka ukweli kwamba hilo jambo ingawa linakulazimisha, lakini linaua, linaangamiza, linaaibisha. Kwa hiyo kumbuka ukweli. Kuna maneno tuliwahi kuandika kwenye zile posta za mlinzi ukutani.
Ndio.
Tuliwahi kuandika kwamba shetani anapokukumbusha kuhusu dhambi yako, wewe mkumbushe kuhusu kesho yake, kwa sababu wote tunajua kesho yake yeye ni maangamizi.
Ni kuangamizwa.
Lakini sisi tuna mlango bado upo wazi, umefunguliwa mlango wa wema, haujafungwa, sisi tuna nafuu. Lakini pia anapojaribu kukulazimisha kutenda dhambi, kumbuka aibu. Kwa sababu kila dhambi ina matokeo.
Ni matokeo.
Na matokeo siku zote ya dhambi ni aibu, ni mauti. Kwa hiyo kumbuka ukweli kwamba hilo jambo linaangamiza. Jambo la tatu, muombe Mungu akusaidie. Ask. Kwenye brace kuna A, ask. Muombe Mungu akusaidie, omba msaada wa Mungu.
Kuomba msaada wa Mungu.
Jambo la nne, mtafute sasa kwenye hii brace, mtafute call an accountability partner, mtu ambaye atakuwa accountable, atakayewajibika kwenye mwenendo wako. Utakuwa unaongea naye kwa uwazi, unamweleza, mtafute rafiki yako. Lakini pia jambo la tano, jiepushe na mazingira yoyote ambayo yanaweza kukuhatarisha, lakini pia fanya mazoezi. Hizi ni baadhi ya tips ambazo zinaweza kukupelekea kwenye kutengeneza ujuzi mpya. Jenga upya akili, hatua ya tatu hii. Tunapojifunza na kukua, mabadiliko yanatokea. Kama uliweza kuanza polepole mpaka kuwa mraibu, inawezekana pia kuanza polepole mpaka kuwa mtu mzuri zaidi. Kila kitu kinaanza na hatua. Kama ulikuwa unaangalia pornografia kwa siku mara 10, Mara unapungua mara moja, zinabaki 8, 9, 8, 7, 5, pole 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 pole. Baadaye utajikuta kwa siku kabisa huangalii na utaanza kuzoea.
Angalia.
Kwa hiyo tunapojifunza na kukua, mabadiliko hutokea katika ubongo na njia mpya za neva pia zinaundwa. Mabadiliko hutokea kwa kufanywa upya nia yako, kama Warumi 12 aya ya 2 inavyosema. Kufanywa upya nia, akili inapaswa kujengwa upya. Usijisikie vibaya hisia mbaya zinapokujia, bali mpelekee Mungu moja kwa moja katika sala, lakini pia mshirikishe yule rafiki yako aungane na wewe kukuombea. Kwa hiyo huwezi kukwepa kujaribiwa.
Ndio.
Unachoweza kukwepa ni kukataa kuyapokea yale majaribu. Kumbuka utambulisho wako. Kama tulivyosema, Mungu anakupenda. Kumbuka wewe ni mwana wa Mungu. Wewe sio kiumbe uliotokea kwa bahati mbaya, kwa mlipuko wa ajali au kwa nyani aliyebadilika. Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu wewe ni wake kwa uumbaji na kwa ukombozi. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kukurekebisha, kukutengeneza upya. Bado wewe hujapita kiasi. Bado kuna makahaba tunawajua kina Rahabu kwenye Biblia ambao walikuwa wamepindukia, lakini walikutana na neema ya Mungu iliyowabadilisha mpaka baadaye kuwa wanawake wazuri katika wakati wao. Mifano ni mingi ya watu waliokuwa wahovyo kabisa kuliko wewe, lakini Mungu aliwabadilisha, na wewe pia inawezekana kubadilika. Ukishatambua udhaifu wako, hiyo ni hatua ya juu kabisa ya kuomba usaidizi kwa Mungu. Amini moyoni mwako kwamba unaweza kuacha. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 13, Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo jaribu unalolipitia, changamoto unayoipitia, ponografia isiyozungumzwa na watu wengi, lakini yenye madhara ya uhakika ambayo tumeyaona, jaribu hilo halijavuka viwango vya Mungu kukusaidia. Mungu anaweza kukusaidia, anaweza kukuwekea mlango wa kutokea kama utamkubali kupitia mwanaye Yesu Kristo. Ponografia tunajua ni jambo la siri na huchukuliwa kuwa la aibu. Kwa hiyo hatua ya kumwambia mtu wako wa karibu ni hatua yenye ushindi mkubwa kuelekea kwenye urejeshwaji. Kwa hiyo ziko sifa za mtu ambaye huwezi kumwambia kila mtu. Kuna watu ambao ukimwambia jambo unajuta kwa nini ulimwambia. Kuna baadhi ya sifa. Mtu huyo, sifa ya kwanza kabisa, uwe unamwamini. Kama una mke au mume tayari, unaweza ukamhusisha ukamwambia. Uwe unamwamini kwamba anaweza kutunza siri yako. Lakini pia awe anapatikana muda mwingi ili unapohitaji kumpigia simu au kuonana naye umpate. Na sifa nyingine, awe na uhuru wa kukuuliza kitu chochote. Usimwekee mipaka. Mwache aulize kitu chochote anachojisikia kukuuliza. Akiona kama hauko sawa, mpe uhuru wa kuuliza swali lolote. Lakini pia awe na huruma juu ya hali yako. Asiwe mtu ambaye anakuonesha kwamba ulikwisha kukosea, hufai, anakulaumu.
Anakulaumu.
Awe ni mtu ambaye anajua ya kwamba hiyo changamoto unayo, lakini mnatafuta jinsi ya kutoka. Lakini pia asiwe mwoga kukwambia mambo usiyoyapenda. Kuna watu ambao wanataka kusikia mambo wanayoyapenda tu. Huwezi kubadilika. Kubaliana na ukweli kama tulivyoona mwanzoni kwamba hilo tatizo tayari lipo. Sasa kwa sababu tayari lipo, uwe na rafiki ambaye atakwambia usiyoyapenda. Atakwambia, wengine wanasema ukweli mchungu. Atakwambia ili aweze kukusaidia. Ukiwa unataka jipu lipone, huwezi kuliminya mwenyewe. Na yule anayeliminya anatakiwa asiwe na, aonekane kama vile hana huruma na wewe, lakini kumbe ana huruma, anataka akukomboe utoke katika tatizo hilo. Mhubiri 4 aya ya 12 ina maneno inasema, hata ikiwa mtu aweza kumshinda yeye aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Hapa naongelea mshikamano. Ukiwa mwenyewe unaweza kushindwa, lakini mkiwa katika umoja mnaweza kushinda. Hiyo ndio umuhimu wa kumweleza mtu mwingine changamoto. Sisi tumeumbwa kutegemeana. Kwa hiyo ni muhimu sana kumweleza mtu kuhusu changamoto ya ponografia. Unapoanza tu kuweza kumwambia mtu, hiyo ni hatua ya kwanza ya kupona. Hata wale walioshuhudia walianza kueleza hali yao halisi, na ule ndio ulikuwa mwanzo wa kupona kwao. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa hitimisho, tunaweza tukasema kwamba ponografia ni tatizo halisi. Hicho ni kitu cha muhimu cha kujua, tena lenye uraibu wa kweli na matokeo mabaya yanayoonekana.
Maisha ya vijana wengi yanaharibiwa kwa sababu hii. Mwanaume mmoja alieleza kwamba katika mwaka mmoja alitumia zaidi ya masaa 1000 kutazama ponografia kwenye internet. Zaidi ya masaa 1000. Alipoulizwa ni nini kiliipata familia yake, alisema niliipoteza. Maneno ya huzuni sana, kwa sababu huwezi kupata vyote kwa wakati mmoja. Kama muda mwingi umeutumia kule ambako umeutumia, Biblia tulisoma kwamba kila mmoja anavuna alichofanya nini?
Alichopanda.
Alichopanda. Anasema familia alipoteza. Aliendelea kusema kwamba alipoteza na kazi yake pia. Alipoteza kila kitu kwa sababu aliendelea kujiweka katika majaribu na dhambi. Na haya maneno aliyoongea katika huzuni sana. Unafikiri ni hasara kiasi gani aliipata kupoteza familia, kupoteza kazi na hatimaye nafsi yake mwenyewe akaidumbukiza katika jehanamu ya shetani. Yote haya kwa ajili ya furaha ya kitambo, kwa ajili ya msisimko tu wa kitambo wa dhambi ya ponografia. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukaona uzoefu huu ya kwamba ulikuwa ni uzoefu mbaya na mgumu. Sasa tunaweza kukuambia anza upya. Kama Ayubu alivyofanya, fanya agano na macho yako. Anza leo, anza maisha mapya. Inawezekana kabisa kubadilika, inawezekana kuwa mtu wa tofauti. Fungu la mwisho tunalo kupatia mpendwa mtazamaji wetu katika mfululizo wa masomo haya ambayo tumekuwa nayo ni Wafilipi 4 aya ya 8. Wafilipi 4 aya ya 8, Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo kweli, yoyote yaliyo na sifa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo uzuri wowote, pakiwepo na chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo hayo. Mambo yote tunayoyafanya, mpendwa mtazamaji wangu, yaweze kuleta sifa njema, yawe mazuri machoni pa Mungu, sio machoni petu. Mungu amekusudia akili zetu ziwe safi ili ziendeleze ufalme wake hapa duniani. Bwana kubariki, Bwana akutie nguvu, akuwezeshe kuanza upya. Kama si wewe au ni rafiki yako, usikate tamaa, inawezekana kuanza tena. Kama iliwezekana kwa wengine, hata kwako pia inafanya nini?
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, usikate tamaa. Hivi ndivyo tunaweza kusema kwa muhtasari na kwa kuhitimisha.
Mungu akubariki sana Mwinjilisti Mwololo kwa somo hili zuri, Ponography, jangili mwenye barakoa.
Amina. Ya, amevaa barakoa, kwa hiyo haonekani. Hata kikatisha watu hawajui kama ni yeye kwa sababu ana barakoa.
Ndugu mtazamaji, kama tulivyoona, ponography ni janga kubwa, shimo refu. Na hivyo unapokuwa ukifuatilia masomo haya na kujifunza zaidi, mshirikishe mwingine ili tuendelee kuponya jamii yetu, tuendelee kuponya watoto wetu na familia na taifa kwa ujumla.
Tunakutakia baraka za Bwana na tunakutakia ushindi katika safari hii ambayo unaenda kuianza. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante sana kwa sababu umekuwa mwema. Tunajua ya kwamba changamoto hii ya ponografia imepelekea mambo mengi, matokeo mengi makubwa ya usagaji, ulawiti, ushoga na mambo mengi sana duniani. Vyanzo ni hivi hivi ambavyo shetani ameviweka, internet ambazo uliziweka kuwa baraka lakini zimegeuka kuwa tatizo. Tunaomba Bwana, kila mmoja ambaye amesikiliza maneno haya mpatie mwanzo mpya ili maisha yake yakabadilike. Naomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.